Mimi ninaitwa Stephen Henry Mareale, ninaishi mkoa wa Dodoma, ni mfanyabiashara. Kwa niaba ya familia ya marehemu Deogratias Henry, familia hii ya baba na mama na watoto wanne. Mtoto mkubwa ni Beni ambaye alishakubali kuzaliwa katika familia ya ukoo wa Kahaya kwa kuunganishwa na Aneth Levis ambaye ni mtoto wa mwisho wa familia ya Kahaya. Alikuwa anaenda kutambulishwa katika familia ya Ben ili taratibu zingine zifuate. Kwa mila na desturi zetu, mimi nimechanganyika, wajomba zetu ni wa Bukoba, baba zangu ni Wachaga wa Moshi, mimi naishi Dodoma. Mama mtanisamee na Wameru wote, tulifanya upelelezi wa kina sana kwa ndugu zake Aneth, ukoo mzima wa Kahaya na Aneth mwenyewe, na kujiridhisha kuona anafaa kuwa mke. Mama mtatusamee, tulituma watu bila nyinyi kujua, tukawa tunajiridhisha, walioko Dar es Salaam, walioko huku na ndugu jamaa wote. Kwa bahati mbaya ndipo amepata ajali katika ndege ya Precision Air siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 2022 mnamo saa 2:45 asubuhi, wakati Beni na ndugu zake wakimsubiri kumpokea uwanja wa ndege wa Bukoba. Wakati huo mimi nikitokea Dodoma kuelekea Bukoba. Kwa bahati mbaya nilikuwa peke yangu na drive kuwahi tendo hili ambalo la kumpokea Aneth katika familia yetu ambayo ni ndogo. Aneth ni mtoto wa mwisho, Beni ni mtoto wa kwanza. Baba yake Aneth alishafariki, baba yake Ben alishafariki. Hawa ndugu wawili Aneth na Ben walikubaliana kwa nguvu ya ajabu sana. Aneth ana nguvu yake pekee kwa mapenzi makubwa kwa Ben, na Beni ana mapenzi makubwa kwa Aneth. End of the day, sisi na wewe hatujui, ndicho kilichozaliwa leo hii tuko pamoja hapa. Sasa niwaombe kwa dakika moja tu, tusimame wote tumuombee baba yake Aneth na baba yake Ben, kwa kila mtu na imani yake. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Naomba tukae. Tulimfahamu Aneth kati ya hao majeruhi, kumshiriki katika tendo la kumpokea Aneth, familia yetu ilipopata taarifa kwamba ndege ilipata ajali, majeruhi wale waliokolewa wamepelekwa hospitali ya mkoa wa Kagera iliyoko manispaa ya Bukoba mjini. Tulimtafuta Aneth kati ya hao majeruhi, hatukumpata Aneth. Turudi tena uwanja wa ndege tukiwa na matumaini kwamba wengine bado wanaendelea kuokolewa. Tukifuatilia waliokuwa wanaendelea kupelekwa hospitali, ndipo tulirudi tena hospitali kwa mara ya pili. Tukiwa hapo hospitali, mara tuliona mwili wa Aneth ukiletwa akiwa tayari ameisha fariki. Beni na mama yake walimtambua Aneth katika miili iliyoletwa hapo hospitali. Baada ya kutambua kwamba mwenzetu hatuko naye kiroho na kimwili, kiukweli kila mtu alishindwa kujua tunafanya nini na tunaanzia wapi kutoa taarifa kwenda kwa familia ya Aneth, mama yake na ndugu zake, tunawaambiaje? Kiukweli tulichanganyikiwa. Faraja pekee tuliyopata ni kimbilio la sala.
Kwa desturi ya familia yetu huwa tunafanya hivyo. Baada ya sala tukapata mwanga wa kutoa taarifa kwa familia yake. Baada ya kutambua mwili tulitoa taarifa muhimu za marehemu. Serikali ikachukua jukumu la kuratibu usimamizi wa mwili wa mpendwa wetu, ikiwemo kumwekea dawa, yani treatment, kutafuta jeneza, usafiri, kutoa mwili wa mpendwa wetu hospitali kwenda uwanja wa Kaitaba kwa taratibu za kuaga. Mama mzazi wa Ben baada ya kwenda mochwari hali yake ilibadilika na hadi leo hali yake sio nzuri, lakini inaendelea vizuri afya yake. Ilipata kuimarika, atafika Meru kwa familia ya Kaaya kuani msiba. Tunashukuru kanisa, wanafamilia wa Kaaya Meru kwa ujumla wao kwa jinsi walivyotufariji kipindi hiki kigumu cha kuondolewa na mpenzi wetu, kuondokewa na mpenzi wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mama Aneth, ni kuombe jambo. Ukimuhitaji Aneth, na kuomba sana umuite Ben. Naye asipoitika, nina imani sana lazima itike. Yaani ukishamkumbuka Aneth tu, naomba sana muite Ben. Na Ben akikaidi, tafadhali nijulishe haraka sana. Shukrani zetu tunaziwasilisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukianzia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, walioshiriki waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya wa Kagera, Geita, Mwanza na vyombo vya ulinzi na usalama, Chama cha Mapinduzi. Shukrani zetu za pekee ziende kwa Bwana Christopher Pallangyo, katibu wa CCM mkoa wa Kagera, Bwana Humphrey Mbise yuko Bukoba. Kwa kweli walitufanyia matendo makuu, tukajiona tuko tayari na ndugu. Kuna dada mmoja anaitwa Anna Kaaya. Yule binti ni mtendaji wa Bukoba, naye ni Mmeru, ametusaidia kwa hali na mali. Naomba shukrani zetu mtufikishie, na kama kuna ndugu zake tafadhali wafanye hivyo. Amani na Sali na ndugu jamaa. Kwa ufupi, Mr. Pallangyo alitufanyia vitu ambavyo kwa kweli hatukutambua wala kuelewa. Tuliona kuna jambo ambalo nyinyi wa Meru hamjui mkiwa mikoani. Mna udugu mzito ambao nyinyi hamjitambui. Kikubwa tu ujitambulishe, utasaidikika na utakaa uamini macho yako na jinsi wa Meru mlivyo na umoja. Naomba mjipigie makofi kwa hilo. Pallangyo alifanya zoezi hilo gumu, lakini Mungu atajua ni nini atampa zawadi yake. Na mpaka njiani tulianza kufaint ya namna ya kudrive, lakini Pallangyo alishika usukani mpaka kutufikisha Meru. Naomba mshukuru sana Pallangyo. Mtanisamee ninapata shida ya machozi, lakini nikikumbuka mama aliniasa nisilie najizuia. Kwa hiyo mkiona nina kigugumizi ni kwamba nina machungu ambayo nayajua mimi. Kule Bukoba tulikuwa kwenye kipindi kigumu cha zoezi hili gumu. Pia tunatoa shukrani zetu za pekee kwa wavuvi ambao walifanya kazi ngumu sana wa Bukoba, shirika la ndege la Precision Air, kiwanda cha sukari. Hiyo mtashangaa sana kiwanda cha sukari kinarudiwa mara kwa mara. Ni mmojawapo baba mchungaji katika ile pesa waliotoa Ya kuja kama rambirambi ni Kagera Sugar walitoa milioni moja moja kwa kila aliyepata msiba. Kwa hiyo moja ya hilo jambo ambalo mnaona inarudiwa mara kwa mara. Pamoja na serikali kwa kufuatilia kwa kina kuhakikisha kwamba tumepata misaada ya kila aina. Lakini tukiwa Bukoba, Kapteni Itosi Mareale na mke wake na watu wa Precision Air walitukimbilia baada ya kugundua sisi tuko huku mkoa wa Kilimanjaro. Walifanya kila aina ya kutufariji na kuhakikisha kutaka kutupa ndege ya kutoka to drive kutoka Bukoba kuja Mwanza, then tupate ndege ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, alafu tupate ndege ya kutoka Dar es Salaam kuja Kia. Tukapima mzani, tukasema ipi kwetu ni nyepesi. Tukagundua kwamba ni bora usafiri wa barabara, tunaweza kufika kwa urahisi, kwa kuhofia mwenzetu Aneth asiendelee kuharibika, kwa sababu tungefika Dar es Salaam ingewekwa Lugalo Hospital kwa ajili ya kufanyiwa mengineyo, na kufika katika mkoa wetu wa Kilimanjaro vile vile ingechukua muda. Kwa hiyo ingekuwa pengine ndio leo tungekuwa tunafika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ningeombe tu kwamba Mungu ndiye ana uweza wa kutuongoza na kutupa haya yote tunayozungumza. Mambo niliyojifunza kama nilivyowaambia ni katika mkoa wa Kagera ni umoja, ushirikiano, upendo wa dhati walioonyesha ndugu Christopher Paranjo, katibu wa CCM mkoa wa Kagera, na walijitokeza kwa wingi kutufariji, kutoa misaada mbalimbali na kutoa usimamizi na kuondokewa na uoga tuliokuwa nao. Yaani kitendo cha kutukumbatia Wameru wote waliokuwa katika mkoa wa Kagera, tukajiona tayari sisi tumefarijika. Na washukuruni sana Wameru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni, enzi yako. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nipende kuwaasa ndugu zangu, Aneth yuko mbinguni. Kwa maombezi yaliyotolewa na madhehebu yote, ni wachache sana wa kupata baraka hiyo. Tulikuwa na Islamic, tulikuwa na Askofu Kilaini, tulikuwa na Anglican, tulikuwa na Lutheran, tulikuwa na mashehe na madhehebu mabuda, Wahindi, kila mtu alitoa ibada yake kwa namna ya pekee. Ni wachache sana wenye kupata neema hiyo. Pili, tukapata neema tena ya kuja kumwombea Aneth katika kanisa lako takatifu. Baba Mchungaji, tunakushukuru kwa maneno yako mazuri, na nishukuru kwaya kutukumbusha kuwa na taa zetu ziwe na mafuta muda wote, hatujui siku wala saa.